Gũcokerio ũgima wa mwĩrĩ ũhane ũrĩa wahanaga mbere.
Geithio ũcio ngĩmwĩre karibu sana thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ.
Salimie mwenzako, mwambie karibu sana katika ibada ya siku ya leo.
Tiga ũiru, mũgeithie.
Msalimie tu kwa upendo.
Mwĩre karibu sana thĩinĩ wa ibada ĩno.
Mkaribishe sana katika ibada ya leo.
Coke mwĩre Jehova arocemania na thĩna waku thĩna waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kisha mwambie Jehova akutane na shida yako katika jina la Yesu.
Tũrathimwo nĩ Jesu. Ndamũnyita ũgeni inyuothe, we mũgeni ũtarĩ wakorwo hamwe na ithuĩ,
Nimekukaribisha nyote. Nyie wageni mjai kuwa pamoja nasi,
ona we mũshirika kana mwana wa nyũmba ĩno,
hata nyie washirika ama mwana wa nyumba hii,
na arĩa maratũrũmĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mwena ya YouTube
na wanaotutazama hata pia katika mitandao, kiwa nje ya nchi.
marĩ thĩinĩ wa nja wa bũrũri. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Samuel Mburu,
Kwa majina naitwa Deaconess Muthoni.
na nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Tũrahunjia itũũra rĩrĩ rĩa Kayole, hakuhĩ na Kayole Police Station.
Tunahubiri mji wa Kayole pale karibu na police station.
Nĩ tondũ wa ũhoro makĩria
Katika habari zaidi na swali unapenda kuuliza,
na kĩũria ũngĩenda kũũria, nĩ ũkuona namba ĩrahĩtũka hau kĩanda wa screen yaku.
utaona namba inapita kwenye screen yako.
Namba ĩyo no ũnyite nayo thĩinĩ wa kũrĩa mwena wa Imo,
Utainipata pale katika upande wa Imo ama Facebook ama WhatsApp,
mwena wa Facebook, mwena wa WhatsApp, na kũu guothe nĩ ũkũngora.
pale utanipata.
Na Jesu akũrathime.
Yesu akubariki.
Andũ a TikTok, Ngai arĩ mwena wanyu.
Watu wa TikTok, Mungu ako upande wenu.
We ũnũmagĩrĩra, Ngai akũrathime.
Wewe unayenifuatilia, Mungu akubariki.
Ũngĩenda kwĩhokeka na indo ciaku, gĩcunjĩ gĩa 10, gũcokia ngatho, dedication, ona kana ũndũ othe na sadaka, nĩ ũkuona namba ĩ hau kĩanda, namba ya M-Pesa ona paybill.
Kitaka kuaminika na vitu vyako, fungo la 10, fungo la shukurani, hata ya dedication, ama jambo lolote, ama sadaka. Tuona namba iko pale, namba ya M-Pesa ama paybill.
Support wĩra ũyũ wa Ngai, nake Ngai ndagagũtiga.
Support kazi ya Mungu, naye Mungu atakubariki.
Ngai akũrathime.
Mungu akubariki.
Tucemanie kwa mwena wa YouTube.
Kutane pale kwenye mitandao.
Tupatie Bwana sadaka nzuri ya makofi.
Haleluya.
Nasema tupatie Bwana sadaka nzuri ya makofi.
Kwa jina la Yesu.
Tupatie Bwana makofi ya kilo
Kwa jina la Yesu.
kwa jina lake Bwana.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Nĩ kũrĩ ciugo ciaririo nĩ mũthure Paulo,
Kuna matamshi yaliyonenwa na Mtume Paulo.
akiuga niĩ nĩ ndutĩte ngoro yakwa,
Akasema, mimi nimefunza moyo wangu,
na rĩrĩa ndĩ nacio njikaraga ta itarĩ,
wakati ninazo nakaa ni kama sina.
na rĩrĩa ndĩ njikaraga ta ndĩ nacio.
Wakati ninazo nakaa ni kama ninazo.
Nĩ amenyeretie ngoro yake
Alifunza moyo wake
kũhĩtũkagĩra maũndũ mothe.
kupitia mambo yote.
Sema amina.
Amen.
Nĩ amenyeirie ngoro yake
Alifunza moyo wake
kwagaga kwĩhoka arata ake.
kukosa kutumainia marafiki wake.
Ngoro yake nĩ amĩrutire na akĩmĩbundithia.
Moyo wake aliufundisha.
Ti hĩndĩ ciothe maũndũ makoragwo marĩ mega,
Si kila wakati mambo ni mazuri.
ti hĩndĩ ciothe biacara ĩthiaga ĩnyorokete.
Si kila wakati biashara iko sawa.
Ĩyo nĩyo point yakwa rũcinĩ.
Hiyo ndio ujumbe wangu asubuhi.
Kwa nini Wakristiano wanaanzia safari ya kwenda mbinguni, lakini unapata ya kwamba ni wale wanaambiwa na Galatia walianzia kwa roho na wamekuja kumaliza na mwili?
Yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Shida imekuwa nini?
Mm-hmm.
Manake ya kwamba waliokoka, walisikia sauti ya mchungaji alipokuwa amefanya mkutano.
Yes. Yes. Oh yes.
Wengine waliitwa kama leo tuko na wageni, akakuja akasikia wakati umefika wake wa kutubu na wa kuokoka, lakini hakujulishwa ya kwamba kuokoka tu na kusema Yesu ni Bwana haiwezi ikasababisha usipatane na vikwazo.
Yes. Yes. Amen. Yes. Mm. Oh yes. Mm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Yesu moyo wake aliufundisha.
Yes.
Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba iko wakati wale watu waliponya, aliwafundisha, aliwalea.
Yes. Amen.
Walisema kwa sauti, tunataka Barnaba, yeye awekwe ndani.
Yes. Mm.
Yesu akawaangalia.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Na ndiposa pale chini maandiko inasema naye akaambia Baba wa mbinguni, wasamehe matioe nĩ atĩa mareka.
Yes. Mm. Hawajui watendalo.
Wakati mwingine tunaokoka, tunakuwa katika ibada ya maombi, kidogo shetani anatumia rafiki yako anakuheartbreak.
Yes. Oh yes. Mm.
Moyo wako unahisi ya kwamba hautaweza kuendelea.
Yes. Oh yes.
Na si ujiulize na pale wale wananitazama pale kwa YouTube.
Yes. Amen.
Yes. Kwa nini wakati mtu amekwazwa kwake nyumbani, kwa nini hatahudhuria kwa ibada?
Yes. Mm-hmm.
Kwa nini wakati mtu biashara yake iko chini hatahudhuria kwa ibada?
Yes.
Kwa nini wakati amevutwa kazi hataonekana kwa ibada?
Mm-hmm. Yes. Oh yes.
Ati moyo wake ni mgumu.
Mm.
Alivutwa kazi manake mume wake hajalala kwa nyumba.
Mm-hmm.
Hilo ni jambo linafanya kwamba akosekane katika ibada.
Katika ibada.
Oh Jesus.
Ndiposa watu wengine wamezoea kusema ya kwamba ndĩraigua nguĩte ngoro,
Nahisi kuvunjika moyo.
manake yeye Alizoea mayai.
Yes.
Alizoea mkate.
Yes.
Hakujua wakati mwingine katika safari ya wokovu kuna safari ya jangwa.
Yes. Amen. Yes.
Yes. Hallelujah.
Na Mungu bado yuko.
Amen.
Yes. Hallelujah, Jesus.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Yes.
Mtu mwingine alikuja kwa huduma, nikamhudumia vizuri sana.
Yes. Mm.
Lakini kabla nimalize huduma,
Yes.
Yes.
laini ya jina fulani ikashuka.
Yes.
Nikamuuliza mtu fulani ni nani?
Mhm.
Manake aonekana akiwa amepiga magoti na anakulilia kwa uchungu.
Mhm.
Akaniambia alikuwa mchungaji wangu na amenilea sana kwa kiroho.
Yes.
Kamuuliza ulipotoka, ulipoondoka ulimwambia? Akaniambia hata tumetoka mbali sana. In fact ni yeye rafiki yangu wakati tumetoka mbali sana.
Mhm. Yes.
Na sasa unafanya nini hapa? Kwa nini umekuja hapa?
Mhm.
Kasema by the way nimekaa sana bila kwenda huko, lakini niliona ni kama laini ilishuka.
Yes. Mhm.
Sasa ndiposa ametafuta laini nyingine.
Oh yes.
Aliona laini ya mchungaji ni kama imeshuka, naye mchungaji anaomba akimuitisha.
Mm. Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Aliacha mchungaji manake aliona laini imeshuka.
Imeshuka.
Laini ya mchungaji ni kama mchungaji sasa haoni vizuri.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Kuna mambo yanapata Wakristiano, wanafika mahali wanaanza kublame madhabahu, wanaanza kusema shida ni kanisa, shida ni mchungaji, bila wao kujua kuna wakati wa kupita kwa jangwa.
Yes. Oh yes. Mm. Mm. Eh. Yes. Kabisa.
Sema sasa nimeombewa na hakuna mabadiliko.
Mabadiliko.
Hivyo alifuata Mungu kwa lengo fulani.
Mm. Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Mtu anaokoka na anafuata Mungu, ana join kanisa fulani kwa sababu ya kwamba yeye ni tasa.
Yes. Mm.
Anafuata Mungu kwa sababu anataka Mungu ambariki na mtoto.
Ni mtoto
Lakini hafuati Mungu kwa sababu ya uzima wa milele.
ya kumpenda Mungu. Mhm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Kwa nini Yesu alikuja hapa duniani? Kwa sababu ya mambo mawili.
Mhm. Oh yes.
Alete injili na watu waende mbinguni.
Yes. Amen.
Watu wakifuata injili waende mbinguni.
Amen.
Hata tukiwa na mashida, hata tukiwa na mambo yametufuata.
Yes. Mm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Mchungaji anakuombea mara 4 mara 5, lakini unapata moyo wako bado ni mgumu.
Yes. Sana.
Nimesikia sitaweza kwenda. Watu wanaacha Mungu kwa sababu wameachwa na boyfriend.
Wanarudi. Yes.
Mtu ana backslide, manake mume wake amempata na mpango wa kando.
Mhm. Mm.
Watu wanapungukiwa na wokovu na imani kwa sababu ya vita ya hapa duniani.
Mm. Yes.
Na maandiko inasema tukaheo muoyo nĩ ũndũ wa gũtoria.
Mm. Tutapewa uzima kwa ajili ya kushinda.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Amen.
Nĩ wega tondũ mũndũ wothe haha
Ni vyema kila mmoja aliye mahali hapa, Mungu amekupa moyo.
na Ngai nĩakũhete ngoro. Menyeria ngoro yaku.
Funza moyo wako.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Maũndũ mothe ũrĩa marĩũkaga,
Mambo yote jinsi yatakavyokuja.
ngoro yakwa gũkĩinama nĩkĩ?
Moyo wangu utainama kwa nini?
Ngoro yakwa gũte kĩĩrĩgĩrĩro nĩkĩ?
Moyo wangu utakosa tumaini kwa nini?
Ngoro yakwa kũrĩra nĩkĩ?
Moyo wangu utalia kwa nini?
Kwani umesahau ya kwamba juu mbinguni kunaye Mungu asikiaye maombi?
Yes. Oh yes.
Kwa nini moyo wangu ufadhaike?
Mm.
Kwa nini moyo wangu ufike mahali usikie hautaweza kuendelea?
Mm-hmm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Wana wa Israeli walifuata Mungu kwa sababu ya asali.
Yes. Amen. Mm-hmm.
Waliweka bidii kwa sababu ya kwamba watakula nyama katika nchi fulani.
Yes. Mm-hmm. Oh yes.
Lakini hawakufuata Mungu kwa sababu ya uzima wa milele.
Yes. Wa milele.
Na ndiposa wale wale tu Yesu aliyekuwa karibu na wao na hata akawaponya na wanajua ni mwana wa Mungu, hata wao walimkana, walimkataa.
Yes. Mm-hmm. Yes. Amen. Oh yes. Kabisa.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Yesu amekamatwa na amefungwa.
Yes. Mm.
Mitume wote badala wakubali kuandamana na Yesu, wacha tuone kama wanataka kumuua.
Yes. Yes. Mm.
Wote walijigawa, kila mtu akakwenda zake.
Yes.
Lakini maandiko inasema Petro akaanza kumfuata kama amejificha.
Mm-hmm. Amen.
Hataki aonekane amefuata Yesu.
Yes. Mm.
Akienda kuonekana anajificha. Mpaka mahali fulani anajificha.
Yes.
Watu wanasema hata huyu kulingana na vile amevaa.
Yes.
Akasema mimi hata simjui.
Mm.
Mimi hata ni vile sina kanzu, mimi nakuaga walia.
Mm-hmm.
Mimi ni Muislamu, simjui. Alimkana. Na haya yote Yesu alijua.
Yes. Mm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Menyeria ngoro yaku thabarĩ yothe.
Fundisha moyo wako safari yote.
Menyithia ngoro yaku mathĩna marĩa tũcemanagia namo gũkũ thĩ.
Fundisha moyo wako shida yote unayopatana nayo hapa duniani.
Sema amina.
Amen.
Menyeria ngoro yaku gũtigwo nĩ ũrĩa wĩhokete mũno.
Fundisha moyo wako kuwa umeachwa.
Menyithia ngoro yaku gũkanwo nĩ arĩa wĩhokete mũno.
Fundisha moyo wako kukana wote.
Menyithia ngoro yaku kũhĩtũkĩra mũtũrĩre ũrĩa tũrĩ naguo.
Fundisha moyo wako
Jambo likitokea unasema haya, na nilikuwa nimeliona litakuwa hiyo. Nilikuwa nimefanya nini?
Nimeliona.
Hata nikimsaidia nilijua siku moja atanikana.
Atanikana.
Fundisha moyo wako. Kwa nini watu wanapatwa na depression? Manake kumetokea jambo hangelifikiria, hangejua litakuja.
Yes.
Sasa anapatwa na mtetemeko.
Oh yes.
Mpaka anapatwa na depression.
Yes.
Watu wanafika kiwango ya kwamba wanajinyonga. Wanafanya nini?
Wanajitoa uhai.
Wanajinyonga. Nimesikia mwingine amejiua kwa sababu mke wake hajampikia kuku. Akasema akavaa gue. Na sasa safari imeanza. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Kando ya haya mambo unayaona.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Nasemanga hivi, kila mtu nikimpa kitabu, anaweza akaandika historia yake pale ametoka mpaka mahali amefika.
Yes. Kabisa. Oh yes.
Lakini hauwezi ukaelezea pale unapoelekea.
Yes. Unapoelekea.
Unahitaji msaada wa Mungu.
Amen.
Unahitaji neema ya Mungu.
Amen.
Kule tumetoka sawa tunajua.
Yes.
Lakini kule tunapoelekea Na tena hatujui tutapatana na watu dhaburi gani.
hatujui.
Tutapatana na watu ya kwamba hawamjui Mungu, hawamuogopi Mungu.
Yes.
Tutapatana na watu ya kwamba wako na lengo ya kutumaliza. Tutapatana na watu wengine ya kwamba hawana huruma.
Yes.
Tutapatana na watu wengine hawataki kutambua mafuta ya Mungu. Safari basi itakuwa gumu sana.
Oh yes.
Kama hatujazoesha, tutimenyeretie ngoro citũ, makũmbĩ ũrĩa mahana.
Yes. Tujafunza mioyo yetu Mawimbi jinsi yalivyo.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Tubarikiwe na Yesu.
Na nĩ mokaga.
Na yanakuja.
Na makoraga.
Na huwa yanapata watu waumini na ambao sio waumini.
Andũ arĩa etĩkia na arĩa matarĩ etĩkia. Nĩgetha ndĩkie hau.
Iposa nimalize hapo.
Kila majaribu yanapata mtu ambao ameokoka.
Yes. Yes.
Yanapaswa yampeleke another level.
Amen.
Katika kiwango kingine.
Amen.
Angalia mwenzako, muulize yale unapitia yanainua imani yako ama yanakushusha chini?
Yale unayopitia yanainua imani yako Ama yanakushusha chini.
Sasa akona jibu. Yale unapitia usiku na mchana.
Yes.
Ta mũrimũ ũndũ macio nĩ ũthomaga namo.
Hayo mambo unasoma nayo.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Manake kwamba wakati mwingine tuko shule, tuko kwa darasa, tusome Ili tutakaposoma tuwe walimu.
Yes. Kabisa. Amen.
Tufundishe wengine pale mbele.
Amen.
Tũrathimwo nĩ Jesu. Ama wetu inakuja unafanya wacha yapite, yanaondoka tu na hakuna kitu umesoma ndani ya hiyo.
Tubarikiwe na Yesu. Yamekufunza
Yale yamekupata kwa sasa yanainua imani yako.
Yes.
Manake yale yote yalipata Yesu mwana wa Mungu yaliinua imani yake.
Yes. Amen. Oh yes.
Yaliinua. Na sasa hivi Aikarĩte gĩtĩ-inĩ hakuhĩ na ithe.
Amen. Ameketi kwenye kiti Karibu na baba yake.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo.
Jina la Bwana litukuzwe.
Waliinua mawe.
Yes.
Wakapiga Stefano. Stefano alipigwa na mawe.
Oh yes.
Lakini badala aone kuisha, badala awalaani, badala aone kuvamiwa, badala aone Mungu amemwachilia.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Maandiko inasema wakati anapigwa na mawe, imani yake ikaongezeka kiwango, akasema tayari wingu limefunguka.
Yes. Amen. Limefunguka. Oh yes.
Hallelujah.
Endeleeni kurusha mawe, lakini kwangu wingu limefunguka.
Yes. Limefunguka. Amen.
Endeleeni kuuliza Mungu wangu ako wapi, lakini kwa imani yangu wingu likafunguka.
Yes. Amen.
Finally kabla akufe akamwambia Mungu, by the way, ni irimo wasamehe, manake hawajui wanalolifanya.
Yes. Ni wasamehe. Watendalo.
Badala vita imshushe, badala aanze asikia hii.
Yes, ilimpandisha.
Mtu anafutwa kazi anaanza kucomplain, anaanza kumteteza Mungu.
Yes.
Kwani Mungu ulikuwa wapi? Kwa nini haya yametokea? Na nimekuwa mwaminifu na fungu la kumi.
La kumi.
Ndoa ya mtu inaharibika, anasema ya kwamba hata heri kukaa nyumba. Manake kama kanisa ni hizo mtu anaenda na ukitokea kanisa unapigwa ngumi, heri nikae nyumba.
Kanisa.
Kwanza anapoangalia neighbor anaendaga kukunywa na mume wake. Na wanakujaga tu wakiwa mugithi mugithi. Anasema hata heri tuende kwa kilabu. Hiyo vita unayopigwa ĩgũkumĩrĩria kũ?
Yes. Itakutokeza wapi?
Ũguo andũ marauga ũkumĩrĩra kũ?
Vile watu wanasema Utatokea wapi?
Mahiga macio maraikio rĩ, ũkumĩrĩra kũ?
Hiyo mawe wanarusha Utatokea wapi?
Mbara ũguo ĩ nene rĩ, ĩgũkumĩrĩria kũ?
Vita na ni kubwa, Itakutokeza wapi?
Mmoja aseme amina.
Amina.
Amen.
Stefano angesema Mungu amemwachilia. Angesema Mungu
Amemwachilia.
Ulidanganya ukasema uko karibu na pamoja na mitume.
Yes.
Sasa hii kwa nini imefanyika kwangu? Hivyo hata angekufa kifo na afike mbinguni, hata akose uzima wa milele.
Yes. Oh yes.
Lakini alihakikisha kama nitapumzika, wacha nikufe salama.
Amen.
Sikatai mawe imerushwa, lakini katika moyo wangu wacha nikufe na nipumzike salama.
Yes. Amen. Amen.
Na ndiposa alihakikisha katika moyo wake hajabeba mtu hata mmoja.
Oh yes. Oh yes.
Anasema wote wasamehe.
Nimewasamehe.
Hata kwangu kusiwe na jambo litamzuilia kuingia kwa ufalme wa Mungu.
Nimewasamehe. Amen.
Hallelujah.
Nakio tugaga uturekere mahitia maitu o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa.
Ndiposa tunasema tusamehe dhambi zetu kama vile tunavyowasamehe wenzetu.
Yeye alijua labda hili jambo ni shetani ameleta, anungunike dakika ya mwisho afike mbinguni lakini akose ufalme wa Mungu.
Ufalme wa mbinguni.
Juzi nikasimama hapa nikaelezea watu ya kwamba mama moja alionekana ameokoka, na ni kweli alikuwa ameokoka.
Yes.
Alikuwa mwanamke mcha Mungu.
Yes.
Aliongoza watu katika nyimbo. Alifanya uwepo wa Mungu ushuke.
Yes.
Watu wengi waliokoka kwa injili zote kwa sababu ya sauti ya yule mwanamke.
Yes. Oh yes.
Wimbo ukifika mahali alikuwa anaambia watu wapige magoti.
Yes.
Anaabudu Mungu akiwa amepiga magoti, neema inashuka, watu wanaanza kupona.
Yes.
Watu wanasema, Gai, mimi hata sijaokoka kwa sababu ya pastor, nimeokoka kwa ajili ya yule.
Ewe mama.
Haya, anatupeleka mbinguni. Lakini kwa sababu kila mtu akona siku ya kurudi kwa Baba, siku ikafika na yule mwanadada basi akagojeka na akaaga dunia.
Yes.
Watu wengi walihuzunika, walioboresha kanisa nyingi, kanisa nyingi, manake ya kwamba ari na ngoro njega.
Yes. Alikuwa na moyo msafi.
Kila kanisa akiitwa hakuwa wa dini, alikuwa anasema ya kwamba kwangu kama ni injili wacha iendelee.
Anaenda. Twende mbele.
Watu wengi basi waliungana, ibada ikafanywa, ibada haijawahi onekana.
Yes. Yes.
Wakati wake wa mazishi kuligeuka ni kama harusi, manake alikuwa amelea watu wengi kiroho.
Yes. Amen.
Hivyo hebu angalia sasa mtu kama yeye, watu kama yeye 10 wakiachilia wimbo, wacheza vyombo, Roho wa Mungu akashuka kwa njia kubwa.
Yes. Amen. Yes.
Ni kwa matanga, lakini watu wameanza kuongea kwa ndimi, watu wakajazwa.
Yes.
Na kwa hiyo ibada ya mazishi kuna watu bado waliponywa.
Oh yes.
Tondu rwimbo nĩ kĩhoti mũngĩrũina wega mũtarĩ na itherũ nĩ rũringaga kĩama.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Ako na kijana alikuwa amekataa kuokoka.
Yes.
Kijana alipoona matanga na mazishi ya mama yake vile maaskofu wamehudhuria, archbishop, ma reverend, ma apostle, alipoona ile ibada akasema, oh my God, kama huyo Mungu aliyetumikiwa na mama yangu ndio huyu, hakika sitarudi nyuma, hata mimi nitaokoka.
Oh yes. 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 Oh yes. Amen.
Kijana akaokoka na akasema ya kwamba kwangu nitakuwa mcheza vyombo. Na akatumika vizuri sana.
Yes.
Lakini akawa direct anajua mama yake alikwenda mbinguni.
Mbinguni.
Na akasema huyo Mungu wa mama yangu ndiye nataka.
Yes. Ndio natumikia.
Alipofika juu mbinguni, manake pia yeye wakati ulifika wa kurudi kwa Baba.
Yes. Amen.
Kufika mbinguni akaambia malaika, sitaki mambo mengi, nataka direct nipelekwe alipo mama yangu.
Yes.
Kabi wale watu wote basi walioshinda ulimwengu maikaraga kuria, andũ othe arĩa mahetwo muoyo.
Yes. Amen. Wanakaa pale. Watu waliopewa uzima.
Kijana akajijaza, ameenda kutafuta mama yake.
Yes.
Wacha azunguke, wacha atafute. Akatafuta, akasema huku sio mbinguni, mama yangu najua alifika mbinguni.
Yes, alikuja huku.
Hakuna mtu anamuongelesha. Akatafuta akakosa mama yake. Akaona malaika wawili wanapita, akawauliza, akawaambia natafuta mama yangu, na mama yangu kulingana vile najua mimi niko sure alifika mbinguni.
Yes.
Akaambiwa basi kama hujamuona huko, bado umwangalie kwa ile room.
Yes.
Akatafuta mama yake akamkosa. Akaambiwa basi pole na ole wako, kama umekosa mama yako huko, sasa hakuna mahali pengine, haria hatigarite no hana, na ni katika shimo fulani, katika shimo fulani, nenda basi.
Yes. Yes. Ambapo amebakia. Oh yes. Fulani.
Kijana akakataa akasema hapa hata hakuna haja niende, manake niko sure mama yangu hawezi akawa pale, hawezi akawa kwa shimo.
Yuko mbinguni.
Akaambiwa basi hakuna mahali pengine. Kijana basi akajipa moyo akasema wacha niende niangalie.
Oh yes.
Alipofika kwa shimo kuangalia, mtu wa kwanza walipatana kwa macho ni mama yake.
Mama yake.
Alipoona vile watu wanateseka kule waking'ang'ana kutoka, akadondokwa na machozi.
Na machozi.
Kijana alipokuwa haamini ya kwamba ni mama yake, malaika wakamuita akamwambia, njoo, usifadhaike sana, manake ya kwamba mama yako alikuwa mungwana na alikuwa mtu mcha Mungu, lakini ndani ya moyo wake alijaa unafiki.
Yes. Oh yes.
Alijaa unafiki. Alijipendekeza mbele ya watu.
Yes.
Katika kila ibada alionekana akiwa sawa, lakini ndani ya moyo wake alikuwa mnafiki.
Yes.
Anavaa suti wakati anakwenda kwa kanisa.
Yes.
Hata kwa sasa kila mtu ananukia vizuri, mafuta aina zote na mavazi ya kupendeza, lakini mioyo ya watu wengi ni kama kaburi, kama kaburi.
Yes. Yes. Kaburi.
Kabla sikia, mama yako alikuwa mzuri sana, alicheza nyimbo vizuri, alivutia watu wafike mbinguni, lakini ndani ya moyo wake yale hinga ya mundu.
Yes. Alikuwa ni mnafiki.
Na turaugire atia? Roho Mutheru ndangĩtũra nyũmba
Dange.
Nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra
ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra, Jesu ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono, na mũtuĩke tatũ ĩ mũnyue iria rĩa
ngĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono mũtuĩke ta tũkenge mũnyue iria rĩa kĩroho mũcame ũtugi wa Jesũ.
mũcame ũtũgi. Na kuna watu hata sasa, kuna watu wako hivyo. Wanapofika ndani ya nyumba ya Mungu, ukiwaona wakidondokwa na machozi, unafikiria watakwenda mbinguni, lakini wacha atoke na ule mlango. Hata wengine wananitazama ni wazuri sana wakiwa mbele ya watu, lakini ndani ya mioyo yao ni kama kaburi.
Yes. Yes.
Jesu ametire hinga,
Yesu aliwaita wanafiki.
muthambagia gikombe na iguru, no thĩinĩ kĩihũrĩte gĩko.
Naosha kikombe juu, lakini ndani kimejawa na uchafu.
Mbĩrĩra nĩ njega mũno ĩgemagio na mahũa,
Kaburi ni nzuri, yarembeshwa na maua, lakini ndani imejawa na wadudu.
no thĩinĩ ĩihũrĩte igunyũ. Hata ikikorogewa vizuri, iwekwe maua aina zote,
Oh yes.
Yes.
kĩrĩa gĩ thĩinĩ kinanuka.
Kile kilicho ndani.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Menyeria ngoro yaku.
Fundisha moyo wako.
Rora ũcio ũngĩ mwĩre, menyeria ngoro yaku.
Menyeria ngoro yaku.
Fundisha moyo wako.
Ona rĩrĩa makũmbĩ maingĩha,
Hata wakati mawimbi ni mengi, funza moyo wako.
menyithia ngoro yaku. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Ndani ya safari ya wokovu, wakati mwingine kunatokea mafuriko.
Yes. Yes.
Mafuriko. Na mafuriko yanabeba karibu aina za miti yote.
Yes.
Lakini kuna kamuti kamoja kwetu kwa Kikuyu tunakaita karuthanji.
Amen.
Ile kale kamumea kana huwa kanamea pale karibu na nini?
Kando na maji na mto.
Ruthanji. Ni kadogo sana, kanadharuliwa na ile miti iko juu. Wewe sasa angalia, haunaga mazao, hata hakuna kuendelea, uturaga huo nyua mai mato. Lakini wakati wa mafuriko miti yote na miembe na mikodofia inaenda, lakini kale manake kalifundisha moyo, huwa kanainama tu, maji yote inapita juu, kakiwa tu kama inama, maji inapita hata wiki mzima, mpaka kanabadilika kala kanakuwa yellow.
Yes. Yes. Navumilia tu. Yes. Yes.
Lakini wakati mafuriko yataondoka, kanaanza kusimama tena,
Anasimama, kusimama. Amen.
Hallelujah.
kanaanza
Kuinamuka.
Yes.
kusimama, finally kanapatwa na afya na kanaendelea na maisha.
Amen. Yes. Na maisha.
Lakini miti ilionekana mikubwa, ilionekana faida kwa wanadamu, imebebwa na mafuriko.
Hiyo. Yes. Haina faida tena.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Ona kwa Ngai nĩ kũrĩ.
Hata kwa Mungu iko.
Uga amen.
Amen.
Sema amen.
Ngũrĩkia na ciugo ici.
Malizia na maneno haya.
Yesu akamwambia Petro, oh my son, kumeharibika, amepita kama radi, amepita kama mtego, na nimemuona ametoka kwake Mungu Baba, ameomba ruhusa akutingize kama ngano.
Yes. Yes. Ngano. Yes.
Sasa hii kutingizwa hii, watu wengi wanakosa tumaini, watu wengi wana give up, wengine wana backslide, wengine wanakufa, wengine wanakwenda kwa kilabu, wengine unapata maisha yao haieleweki.
Yes. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Lakini Yesu akamwambia Simon Petro, usije ukatingizika, manake nitakuombea ili imani yako isipungue.
Yes. Nakuombea imani. Yes.
Imani yako Imani yako Petro alikuwa nani?
Isipungue. isipungue. Alikuwa ni mtume.
Hivyo Yesu alikuwa sure.
Yes.
Nisipomuombea.
Yes.
Ekirwo gĩtarũrũ-inĩ.
Akiwekwa kwenye kutingiswa.
Aribaribwo wega ũguo.
Atingizwe sana.
No arĩte kĩrĩgĩrĩro.
Atakosa tumaini.
Aribaribwo ũguo.
Atingizike.
No arĩthiĩ mũgithi.
Ataenda katika Tingiswe sana.
Aribaribwo ũguo. No egũnina mũciĩ wake.
Ataenda kumaliza ndoa yake.
Athingithio ũguo rĩ.
Tingiswa kabisa.
Ngoro yake nĩ yate kĩrĩgĩrĩro.
Moyo wake imekosa tumaini.
Na macio nĩ makoraga andũ arĩa etĩkia.
Inapata watu waumini.
Nĩ makoraga andũ arĩa etĩkia.
Yanapata Watu wale ni waumini.
Kwa sababu pale kumeandikwa akasema, nami nitahakikisha hata wateue wako nitahakikisha nimewageuza wawe upande wangu.
Yes. Yes.
Yesu hakumwambia nitakushika mkono, alimwambia nitakuombea.
Oh, yes. Amen.
Hivyo aliona ya kwamba ni nini kinaweza kikafanya Petro atingizike? Ni upungufu wa maombi.
Yes.
Nitakapokuombea, kumbe imani Wĩtĩkio kũragio nĩ mahoya.
Yes. Inapungua. Imani inaongezeka kwa maombi.
Nitakuombea ili katika maombi imani yako ipate nguvu.
Yes.
Sitakuombea usije ukajipata kwa majaribu.
Yes.
Nitakuombea ili hata majaribu yakikuja yasije yakashusha imani yako.
Kuangusha.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Nisaidie mimi mtumishi wako.
Nisaidie mimi mtumishi wako. Inua vizuri, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Nisaidie mimi mtumishi wako.
Nisaidie mimi mtumishi Na Roho wa Mungu Aniombee.
Na Roho wa Mungu aniombee. Ili imani yangu isije ikapungua.
Ili imani yangu Isije ikapungua.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Iga guoko thĩ.
Kama mkono chini.
Tarora ũcio ũngĩ ũmũrie wathoma atĩa.
Tazama muulize amesoma nini.
Ndũmũrore rĩngĩ ũmũrie wanyita atĩa.
Umeshika nini?
Uga amen.
Amen.
Ithe ndaragĩkũhe anja.
Si amekupa jibu.
Ithe ndagĩkwĩra ũrĩa anyita.
Si amekuambia yale ameshika.
Uga amen.
Sema amen.
Magerio nĩ maingĩ.
Majaribu ni mengi.
No ngoro yake yahũna mahoya.
Lakini moyo wake ukijawa maombi Ataweza kujisitiri.
no egwĩtiria. Accident no ĩkĩke.
Ajali inaweza tendeka.
Uga amen.
Sema amen.
No hau tiho mũico.
Lakini hapo sio mwisho.
Arĩa angĩ magĩkua.
Wale wengine wakifa, Wewe unaendelea na safari.
Wewe ũgokĩra na ũgathiĩ na mbere na rũgendo.
Thank you Jesus.
Amen.
Hallelujah.
No ũmenyerie ngoro yaku.
Lakini fundisha moyo wako.
Izoee.
Yes.
Mambo yote.
Amen.
Ambia mwenzako izoee.
Zoesha Mambo yote.
mambo yote. Ndũmwĩre ngoro ĩyo yaku.
Moyo wako huo uzoeshe Mambo yote.
ũmĩmenyerie maũndũ mothe. O ũrĩa marĩũka.
Vile atakuja.
O ũrĩa mahana.
Vile alivyo.
Menyeria ngoro yaku.
Zoesha Moyo wako.
Nataka tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuinua adhuhuri ya siku ya leo Baba wa mbinguni.
The name of Jesus. Yes, Lord.
Tunasema ni asante kwa mkono wako hodari. Tunasema ni asante Bwana kwa ubali huu.
Asante Yesu.
Tunasema ni asante kwa fadhili zako Bwana.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Asante kwa wiki mzima mfalme wa mbinguni.
Yes, Jesus.
Tumeona mkono wako, mkono wenye nguvu.
Yes, Jesus.
Umetuhifadhi, umetupigania na umetuponya Bwana.
Yes.
Ndiposa mfalme wa mbinguni tumekuja ndani ya nyumba yako ili tuliinue na tulitukuza jina lako Bwana. Maandiko inasema nyumba yako watu wanafunguliwa, nyumba yako watu wanatolewa kwa utumwa Bwana. Baba wa mbinguni, usikubali kuficha uso wako. Baba wa mbinguni, usikubali Bwana kuficha uso wako mfalme. Kuna mioyo inakutafuta kwa haki na kweli. Utakaposhuka Baba wa mbinguni, ninakuhakikishia ya kwamba hautakosa mioyo ya wazee iliyo sawa Baba wa mbinguni, hautakosa mioyo ya wamama iliyo sawa na kukungojea, hautakosa mioyo ya wanarika, hata watoto wadogo walio mfalme wa mbinguni na imani. Shuka Baba wa mbinguni ukaponye mioyo yetu. Shuka Baba wa rehema ukaponye miili yetu. Tusamehe dhambi na makosa yale tumetenda kwa ajili ya kufikiria, kwa ajili ya kuwaza, kwa ajili ya kutenda. Tusafishe na damu ya mwana kondoo.
Amen. Amen.
Tunakaribisha uwepo wako.
Yes.
Harĩa hothe ũthiaga ũtigaga weka wega.
Amen. Yes. Amen.
Ũguo thaa ici tuete moko igũrũ nĩ tũretĩkia wacera thĩinĩ wa nyũmba ĩno.
Yes. Amen.
Jehova mũthamaki wa matu-inĩ, wona wacera tũrĩa tũkũnyita ũgeni rĩu thata nĩ cikuongithia.
Yes. Amen.
Arĩa matarĩ ciana nĩ mekwamũkĩra, arĩa matũire mohetwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũmohora, arĩa matarĩ kĩndũ kĩao nĩ ũgwĩtĩkĩra kũmacenjeria mũtũrĩre, arĩa marĩrĩte mũno, arĩa matũire mbeca warĩ bũrũri wa kũrwo nĩ hinya, arĩa matũire.
Mbeca warĩ bũrũri wa gũtakĩrĩgĩrĩro, na nĩ ũkũmaiguĩra tha.
Yes. Yes. Amen.
Ithe tiwe ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũtũĩ na marĩtwa, atĩ marĩtwa maitũ rĩ ũmandĩkĩte guoko-inĩ.
Yes. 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 Yes.
Ũyũ ũrauga amen, rĩu mwĩte na rĩtwa rĩake.
Amen. Yes.
Ũyũ ũrauga amen, mwambararie na rĩtwa rĩake.
Amen. Yes.
Ũyũ ũrauga amen, rĩu mũhonie na rĩtwa rĩake.
Amen. Yes. Amen.
Arĩa manyuĩrĩire gĩkombe kĩa ruo, kĩa mathĩna na kĩa mĩtangĩko, reke ruo rũu rũkinye mũico.
Yes. Oh yes. Amen. Yes. Amen.
Nake Jesu akĩanĩrĩra arĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ, akiuga, Eloi, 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 Eloi wa masabakithani, mwathi wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ?
Yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Yes. Oh yes.
No nĩ kũrĩ ihoya hoire, angĩkorwo nĩ wendo waku, ndeithia nyuĩre gĩkombe gĩkĩ nginya ndĩkĩrĩkĩrĩrie.
Amen. Yes. Yes. Oh yes.
Ngai ta ũrĩa ũtũire muoyo, nĩ kũrĩ mũndũ ũrauga amen, nĩanyuĩte ndawa nene.
Amen. Yes. Yes.
Jehova ta ũrĩa ũtũire muoyo, mĩtũnda ya thakame ya Mwathani Jesu nĩ yambĩrĩria kũmũhonia nĩ tondũ wa wĩtĩkio wake.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes.
Ndaratha ndauga atĩrĩrĩ, ndawa icio ndekũnyua rĩngĩ, mũrimũ ũcio wĩtagwo wake wambĩrĩria kumagara, ndaimono ĩyo yakwa, roho ũcio wa kĩrume, wa stagnation, roho ũcio wa thĩke, ume thĩinĩ wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Yes. Yes. Amen. The mighty name of Jesus.
Ndirarega nĩ erirwo gũtirĩ ũndũ wahana, ndirarega nĩ atũire thĩ mũno, no rĩu ihinda nĩ rĩakinya.
Yes. Oh yes. Amen.
Ndĩretĩkia nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno wambĩrĩirie, kwaga gũkĩrwo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno onete ruo, ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũico wa ruo rwake.
Yes. Oh yes. Amen. Oh yes.
Magiria maithori mũthamaki, ambĩrĩria kũmegeka, ambia kũmathekia.
Amen. Yes. Amen.
Jesu mũrũ wa Ngai, cemania na igongona ritũ twakũrutana na wendo.
Oh yes. Amen. Oh yes. Amen.
Ithuĩ tũtirĩ wondi, ithuĩ tũtirĩ mocarĩ, ithuĩ tũtirĩ njera, tũtirongererwo thakame ona kana maĩ.
Yes. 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 Amen.
Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tweheretie ibuku-inĩ rĩa andũ arĩa megũkua.
Oh yes. Amen. Yes.
Twĩna itũmi nyingĩ cia gũgũtĩĩa na gũkumia wendo wa mũtharaba.
Yes. Yes. Oh yes.
Ũrogocwo na ũrokumio, ũroneneha na ũroambarara.
Amen. Amen. Yes.
Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tena tumeamini.
Amen. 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 Amen.
Sema amina.
Amen.
Ikara thĩ, Jesu akũrathime.